Habari gani mwanafamilia wa Insta Story, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Kajala Masanja.
Yep.
Kajala bwana, baada ya kuachana na Harmonize amerudi mazima kwa Diamond eh? Naona siku hizi bwana ukaribu na WCB mkubwa, anacheza cheza
Yeah. Nyimbo za WCB.
nyimbo za WCB anacheza.
Naona ni kwa sababu ameamua kumsapoti kwa sababu ya mtoto wake yuko kule usafini.
Nani?
Paula. Unajua Paula si yuko mikononi mwa Rayvanny, ambaye Rayvanny pia yuko kwenye matawi mawili, Next Level pamoja na WCB.
Sawa.
Kama mji mkuu ni WCB tunasema. Kwa hiyo yeye huyu hapa anakuwa anasapoti au anaweza kama ameamua kumsapoti Diamond kwa sababu ni msanii ambaye anafanya vizuri, anamuona kwamba huyu anafanya vizuri, lakini watu mbona wanaonyesha kumpinga.
Okay. Okay.
Sasa kwa sababu sisi tuna sauti, tunaweza tukatoa sauti tukasikika, acha tumuongelee.
Okay. Bwana Kajala kwa mara ya kwanza nimeweza kumuona hapa amemposti Diamond kwenye page yake Instagram baada ya kuachana na Harmonize. Yaani kwanza kabla hajaingia kwenye mahusiano na Harmonize, nilikuwa sijawahi kumuona amemposti Diamond.
Lakini walikuwa ni washikaji, kwa sababu nishawahi kumuona kwenye Zari All White Party, anaye alikuwepo na wakapiga picha na kina Mondi kitambo sana.
Walikuwa ni washikaji. Okay. Baada ya kuingia kwenye mahusiano na Harmonize
Harmonize naona ushikaji kidogo, labda ushikaji ungekuwepo, lakini kwa sababu unakuja kusana naye, labda tu chuki akupandikizia yule mume wako kwamba mimi yule jamaa yuko hivi na hivi na hivi, na ukazisikiliza hapo ndio, lakini nahisi alikuwa hana noma na utofauti wote na kati ya Kajala na Mondi.
simtaki, okay. Kajala kamposti Mondi alafu na kusema kwamba naungana na Irene Uwoya katika hili, uzalendo kwanza. Hii ni hatua kubwa sana kwako Simba, tunaomba tuzo ilete nyumbani.
Sawa sawa,
Diamond hapa akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba Swahili Nation, alafu akaweka emoji ya kushukuru Mwenyezi Mungu, asante.
asante.
Sasa watu wanakuwa wanauliza hii Swahili Nation hii ndo nanili yake, ndo jina la albamu yake au ni nini?
Itakuwa ndo jina la albamu. Sijajua ndugu yangu hapo.
Tujajua, lakini kila mmoja ambaye Diamond anaenda kumjibu basi anamwambia Swahili Nation, au sio?
Sawa sawa kabisa.
Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.